Mtazamaji, hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Katika wakati tulionao, viwanda vina jukumu muhimu katika kuimarisha uchumi wa nchi na kuboresha maisha ya watu. Katika mazingira ya sasa yanayobadilika kwa kasi, uwekezaji katika sekta ya viwanda unatoa fursa nyingi za maendeleo na kuongeza pato la taifa. Waswahili husema, ada ya mja kunena, muungwana ni kitendo. Serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi imeweka malengo na mikakati mahsusi ya kuwekeza katika maeneo ya viwanda katika eneo la Dunga. Lengo kuu la kuwekeza katika maeneo haya ya viwanda ni kuhakikisha kwamba wananchi husika wanapata manufaa ya moja kwa moja. Hii ni pamoja na kujenga mazingira ambayo yanakuza ajira kwa vijana na kuwapa fursa za kujikwamua kiuchumi. Aidha, viwanda hivi vitaboresha upatikanaji wa miundombinu kama vile umeme, maji na barabara, ambayo ni muhimu kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Viwanda vitakavyojengwa Dunga vitachangia pakubwa katika ukuaji wa uchumi wa Zanzibar, kwa kuwa bidhaa zitakazotengenezwa katika viwanda hivi zitauzwa ndani na nje ya nchi na kufanya pesa za kigeni kuingia nchini na hivyo kuongeza mapato ya serikali.
Kwanza watapata umaarufu kwenye mji wao, halafu watapata ajira, kwa sababu ajira zitaanzia kwa wao wenyeji. Halafu vile vile kwa taifa tutatanua uchumi wetu na kujihakikishia kwamba tunazo sehemu za viwanda na uzalishaji. Ningelipenda viwanda vya nguo, viwanda vya mazao ya humu humu ndani kama kushindika maembe, matunda yale, viwanda kama hivyo, kutokana na kwamba Zanzibar tunazalisha sana matunda, hivyo tuna haja ya kupata vitu kama hivi. Ina maana kwa maana hiyo hivi sasa serikali vijana iwasomeshe sana, hususan mambo ya viwanda, kutokana na kwamba nchi yetu inataraji kuweka viwanda kwa wingi.
Wananchi ambao wako katika area husika ambapo kiwanda kinatakiwa kuwepo watafaidika na vitu hivyo. Isitoshe pia kuna swala la ajira kwa vijana, ambapo viwanda vikiongezeka vinatumaini vijana wengi sana watapata ajira. Hata hivyo, natumaini vile vile kwenye viwanda kuna sehemu husika. Kwa hiyo kwa nchi yetu viwanda vikiwepo ni faida kubwa sana.
Serikali ya awamu ya 8 inatambua kwamba miundombinu bora ni muhimu kwa ufanisi wa shughuli za viwanda. Hivyo jitihada za makusudi zimechukuliwa ili kuboresha barabara zinazounganisha Dunga na maeneo mengine kwa lengo la kurahisisha usafiri wa bidhaa na watu.
Hii itasaidia kupunguza changamoto zinazokabili madereva na watumiaji wengine wa barabara na kuwezesha usafiri wa bidhaa kuwa rahisi.
Kwa sisi tumefurahi kwa sababu inaturahisishia kuwahi kufika kwa wakati, pia hata vyombo vyetu havipati kuharibika kwa sababu barabara zimeshakuwa nzuri. Kiujumla safari inakuwa haileti athara kwetu au kwa wageni, kwa sababu unaweza ukatembea njiani vile barabara mbovu ilikuwa unapata pancha au hitilafu yoyote, lakini sasa hivi unawahi kufika na kurejea, wageni wanafurahi pia. Kwa hapa kwa sasa hivi inatusaidia kwa sababu vijana wengi ajira wanakuwa hawana. Kwa hiyo vikishakuwa tayari viwanda, kijana hawezi kukaa nyumbani kusubiria tena mpaka apigiwe simu aende wapi aende wapi, na maana ajira inakuwa hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo inakuwa afadhali kidogo kwa kijana, pia anakuwa hatumii gharama nyingi.
Wananchi wa Dunga wameyapokea vyema maendeleo haya, wakieleza matumaini yao kuwa uwepo wa viwanda utawasaidia kujikwamua kiuchumi. Wananchi hawa wana matumaini kwamba viwanda vitawawezesha kupata kazi na kuwa na maisha bora. Kama Waswahili wanaposema, mgeni njoo mwenyeji apone. Uwepo wa viwanda hivi utawasaidia wananchi wa Dunga kupata fursa mbalimbali za maendeleo.
Hongera Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutuwekezea viwanda, na sisi pia ni vijana tuliopitia JKU, tunaomba tupatiwe ajira.
Kwa uwekezaji huu wa viwanda kuna nafasi kubwa kwetu sisi vijana kupata ajira kwa njia moja ama nyingine. Tunaiomba serikali kutoa fursa kwa vijana kupata ajira katika eneo hili la viwanda.
Kwa hili linaloendelea hapa, Dr. Mwinyi hongera.
Kwa kuwa sisi ni wawekezaji wa ndani, tunashukuru sana kwa hatua hii, maana yake itaturahisishia sisi ikiwa tayari mabanda yale yameshajengwa, maana yake sisi ni kuleta mashine zetu ambao mashine tayari zipo. Kwa ni kuleta mashine zetu na kuanza uzalishaji. Kwa ni jambo ambalo limetufurahisha, na vile vile tumesikia maelezo ya mkurugenzi wa ZECO kwamba tayari maeneo ya umeme tayari umeshafika, miundombinu ya maji imeshafika. Kwa viwanda vyetu sisi tunajivunia kwamba tutakuwa tuna fursa nzuri ya uzalishaji katika eneo hili na kuongeza uchumi wa viwanda vyetu.
Kwanza tunashukuru serikali kwa kutupatia ile eneo ambayo kumbe limekuwa ni sehemu mwafaka, kwa sababu sisi katika kazi zetu tunatakiwa tuwe tunahakikisha matumizi salama ya mionzi na tunakwenda mbali kidogo katika matumizi salama ya chemicals na biological things. Kwa hiyo kama tunavyoona kuna viwanda ambavyo vimetia saini mambo ya chemical na biology. Kwa hiyo kwa kuwepo sisi hapa kutarahisisha pia kwa kazi zao na kazi zetu, na pia zitarahisisha in case of emergency. Kama kunatokezea tatizo lolote, wataalamu sisi tupo hapa, tunaweza tukashughulikia. Tunashukuru serikali kwa kweli kwa kutenga hili eneo kwa ajili ya viwanda, kwa sababu maendeleo ya kidunia ni yameanza na viwanda. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba na sisi tutapiga hatua katika maendeleo ya nchi yetu.
Moja ya vichocheo, lakini pia tafiti ambazo zinahusu mambo ya mionzi zinaweza kufanyikia hapa pa karibu. Lakini na wao huwa pale wakiwa katika kiwanda huwa wanahitaji huduma mbalimbali za vipimo ya mambo ya mionzi. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi, ni hapa karibu na wao walipo wawekezaji, inarahisisha na kuchochea uwekezaji.
Wizara yetu ina wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kuna miundombinu ya barabara katika maeneo yote ya uwekezaji kama haya ya Industrial Park kwa Unguja na Pemba, na tumefanya kazi hiyo hata kule Chamanangwe upande wa Pemba. Sasa niwatake tu wawekezaji wote kama serikali kwa ujumla, serikali ya awamu ya 8 ipo tayari na kuna efficiency kubwa sana katika kwa upande wa bandari ambayo ipo chini ya wizara yetu, na mfano mmojawapo ni kuwa utoaji wa mizigo kwa siku umeongezeka kutoka tani 25 miaka 5 iliyopita na mpaka sasa hivi tumefika tani 48. Na vile vile siku za kutoa makontena zimepunguzwa kutoka zile 40 na mpaka sasa hivi 10, na alkadhalika muda wa kubeth, yani muda wa upakuaji kutokana na improvement au vifaa vipya vilivyowekwa bandarini basi umepungua kutoka siku 7 mpaka 10 na sasa hivi zimefika siku 4. Alkadhalika kwa upande wa airport Terminal 3 ufanisi mkubwa sana umeongezeka. Hii imepelekea swala zima la hata ukusanyaji wa mapato kukua kutoka bilioni 12 mpaka bilioni 40 kwa mwaka huu wa 23 24 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wawekezaji wote kama nchi yetu Zanzibar kimiundombinu na miundombinu ya airport, ya bandari na hata barabara. Tupo tayari kupokea uwekezaji wowote, tunawakaribisha sana.
Serikali ya awamu ya 8 inatambua umuhimu wa sekta ya viwanda na biashara katika kukuza uchumi wa Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi ameweka mkazo katika kuhakikisha kwamba eneo la Dunga linatumika ipasavyo katika mpango huu mahususi wa viwanda.
Mradi huu utatoa faida mbalimbali zikiwemo fursa za ajira kwa vijana, uongezaji thamani ya mazao ya wakulima na wafugaji, pamoja na kuongeza mapato ya serikali kupitia kodi mbalimbali. Mkakati huu utajumuisha kuimarisha mtandao wa barabara kuu ili kuunganisha maeneo yote ya uzalishaji na masoko, kupunguza gharama za usafirishaji na kuhakikisha bidhaa zinazozalishwa katika maeneo haya ya viwanda zinawafikia wateja kwa haraka na ufanisi mkubwa. Kuimarisha na kuyaendeleza maeneo ya viwanda ni sehemu ya mpango wa kuondoa umaskini na kuongeza kipato kwa mwananchi kupitia ajira za moja kwa moja na zile zisizokuwa za moja kwa moja. Uwekaji wa jiwe la msingi la mradi huu ni utekelezaji wa dira yetu ya maendeleo ya mwaka 2050, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 25 na mpango wa maendeleo wa Zanzibar ZADEP ambao umelenga kukuza mchango wa sekta ya viwanda kwenye uchumi wetu kutoka asilimia 18 mwaka 2019 hadi kufikia asilimia 35 itakapofika mwaka 2050.
Tumetenga eneo hili kwa lengo hasa la kupata uwekezaji mkubwa wa viwanda ambao tunaamini tukifanikiwa, na tumeanza kuona dalili, tutakuwa tunapata ajira za vijana, tunaweza kuhakikisha tuna bidhaa nyingi, baadhi ya bidhaa ambazo kwa sasa zimekuwa zinaingia kutoka nje kwa wingi. Baada ya kufanikiwa hapa, viwanda vikiwepo, tutakuwa tuna bidhaa hizo zinazalishwa hapa hapa nchini, lakini pia ni kutanua wigo wa mapato ya serikali kwa kupitia, kwa sababu viwanda hivi vitakuwa vinalipa kodi mbalimbali ambayo kupitia huko nako maendeleo yatazidi kupatikana. Lakini pia tutatizama utaratibu wetu very simple. Tutatizama aina ya kiwanda unachotaka kukiweka kama kinaenda sambamba na master plan yetu hapa, mpango wa matumizi ya ardhi. Kwa hiyo tumegawanya maeneo yale kwa mujibu wa viwanda tunavyovihitaji, basi tutakupa.
Viwanda vinavyopangwa kujengwa Dunga ni viwanda bora ambavyo vina uwezo wa kipekee, likiwa na eneo la studio maalum za utengenezaji wa filamu na sehemu nyingine za viwanda. Eneo hili la filamu litatoa nafasi za ajira nyingi na pia kuhamasisha ubunifu miongoni mwa vijana. Hii ni fursa kubwa kwa wapenda sanaa na waandishi wa filamu ambao watapata mazingira mazuri ya kufanyia kazi zao.
Kwanza hapa tunaenda kutengeneza ajira nyingi, cha kwanza kabisa, kwa sababu studio ya ekari 80 ni sehemu kubwa sana. Ina maana hiyo ni more than, ni zaidi hata viwanda vyote ambavyo tunavyo hapa nchini, kama unaweza kugundua kwa haraka haraka, kwa sababu kwenye studio kutakuwa na kazi nyingi, kutakuwa watu wa props, watu wa carpenter na watu wa shughuli mbalimbali zinazohusiana na upande wa utengenezaji wa vifaa kwa ajili ya kushutia, watu watapata ajira. Kuna watu wa kamera, watu pia watapata ajira, watu wa makeup artist pia watapata ajira. Kwa hiyo tunakwenda kuzalisha 100 millions of ajira katika upande huu wa vijana. Kwa upande wetu, hiyo studio ya filamu kwetu sisi ni more than ajira, itaenda kuajiri millions of people katika hiyo upande huu wa utengenezaji wa filamu. Sio tu kwa sisi wasanii, pia hata watu ambao wanaofanya shughuli mbalimbali katika jamii pia wanakwenda kupata ajira hizo. Kwa hiyo kusema kweli kwamba hiki ni kiwanda ambacho kitakuja kuwa mfano, kwa sababu nikiangalia kwa haraka haraka nahisi itakuwa ni sehemu mbili tu zitakuwa na si South Africa pamoja na Zanzibar, ndio kitakuwepo kitu hicho katika Afrika nzima. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kwa cha kujivunia na kitu ambacho ni kikubwa. Tupe hongera viongozi wetu, Mama Samia pamoja na Mzee Mwinyi, hakika wanatufanyia vitu ambavyo vilivyo sahihi na vyenye haki kwa ajili yetu.
So ni muhimu pia baadaye kuangalia pamoja na filmmakers na kwa mfano foundation na kwa mfano ZIFF kuwa pamoja kuangalia kivipi labda tunaweza kuangalia kwa baadaye kuna policy ya filamu, kwa sababu sasa hivi hamna. Na kivipi tunaweza kuangalia wapi tunaweza kushirikiana kwa elimu ya filmmakers, kwa sababu hapa hakuna skuli ya filamu Zanzibar. Labda baadaye itakuwepo, kwa sababu tunaona ile mchango ya soko la filamu iko vipi kwenye ekonomi ya hapa Zanzibar.
Naamini kabisa rais ambaye tunaye sasa hivi atatupeleka au ataipeleka tasnia ya filamu mbali zaidi.
Na Watanzania na Wazanzibari kwa ujumla, na sisi ambao tupo kwa ajili ya kutoa msaada pale panapohitajika, nafikiri tutakwenda mbele kwa pamoja na kwa haraka zaidi.
Kuna ufunguzi wa studio kubwa ya kimataifa ambayo inakuja kuletwa hapa Zanzibar na Idris Elba, ambapo tayari serikali imeshampatia karibu takriban ekari 80 kwa ajili ya kuja kuweka studio kubwa ya filamu. Na hii inatuonesha wazi kwamba soko lipo, na vile vile nchi yetu, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na uongozi wake kwa namna ambavyo wanaweza kuitangaza Zanzibar kama kivutio cha filamu, ambapo tumekuwa tunaona sasa wawekezaji wengi ama waandaaji wengi wa filamu wanakuja kushoot baadhi ya scene hapa Zanzibar na filamu hizo kuweza kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo nadhani ni mwanzo mzuri.
Serikali imefanikiwa kujenga miundombinu ya barabara ya kisasa zenye urefu wa kilomita 7.8, lakini pia serikali inatekeleza mtaa wa viwanda uliokuwepo Pemba, eneo la Chamanangwe na eneo la Pangatupu hapa Unguja. Tayari tumejitokeza wawekezaji wakubwa kimkakati. Tunayo kampuni ya African Biochem Farm kutoka China, lakini pili tunayo kampuni ya SK Medicine ya India ambao wanatarajia kujenga viwanda vikubwa vya kuzalisha dawa za magonjwa ya binadamu pamoja na chanjo za magonjwa mbalimbali. Miradi hii inayotarajiwa kuwa ni mikubwa kabisa ya viwanda vya kuzalisha dawa Afrika Mashariki na Kati. Aidha, mazungumzo pia yanaendelea kati ya kampuni ya Nanji 2010 Company Limited yenye dhamira ya kuanzisha kiwanda cha kuunganisha magari hapa Dunga Zuze pamoja na kuyabadilisha magari yanayotumia mafuta ya petroli na diesel kutumia gesi. Serikali inadhamiria tena kuwekeza katika kuimarisha miundombinu muhimu kwa fedha zake za ndani, lakini pia kuwakaribisha wawekezaji kushirikiana nao kwa mtindo ule ule wa sekta binafsi na sekta ya umma kwa faida ya pande zote mbili, yani PPP.
Kwa ujumla, mikakati ya serikali kuwekeza katika maeneo ya viwanda Dunga ni hatua muhimu katika kukuza uchumi wa Zanzibar na kuboresha maisha ya wananchi. Malengo haya yanaonyesha dhamira ya serikali kuwasaidia wananchi na kuhakikisha wanapata fursa zinazotokana na viwanda. Kwa hivyo, ni jukumu la kila mmoja wetu kushiriki katika maendeleo haya na kuhakikisha tunafaidika na uwepo wa viwanda katika jamii zetu za Zanzibar. Katika kipindi kijacho, tunatarajia kuona ukuaji mkubwa katika eneo hili, na matumaini ni kwamba Dunga itakuwa mfano wa kuigwa katika kuendeleza viwanda na biashara Zanzibar. Dkt. Mwinyi na miradi ya kimkakati visiwani Zanzibar.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano.